Hivi Diamond kwa nini anajiamini sana? Yaani Diamond anajiamini sana bro. Imagine wanashoot video Zanzibar na wanaonesha kila kitu ambacho kinaendelea kule. It means kwamba wanaua ile exclusivity ya video. Yaani kwamba video ikitoka watu wanajua kabisa hii video imeshutiwa Zanzibar, Forodhani, sijui Makachu, each and everything. Au ndo mambo ya Big Money tunayozungumzia haya. I say.
Oja big baller, big money, Ojo Lojo, El Champion.
Yes, bana, msanii Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, yuko Zanzibar na Trey Songz. Wanashoot video yao inaitwa Big Money. Guess what? Wanaonesha kila kitu ambacho kinaendelea kule. Ni nadra, ni ngumu sana kwa msanii mwingine kuwa video location anashoot afu akawa anapost kile ambacho kinaendelea kule. Ndio kile ambacho nimekwambia anaua exclusivity. Hatari hichi Kiingereza nacho jamani. Jamani jamani tusome. Sasa wanaua ile exclusivity, yani kwamba video ikitoka tayari watu wanajua kabisa hii video wameshutia sehemu fulani, kitu ambacho huenda watu wengine kitawawekea vikwazo wasiende kutazama hiyo video, tayari washaiona, watu wasipoteze bando lao. Lakini Diamond anajiamini big time, anajua kabisa hili goma langu ni kali, chupa litakuwa kali, mtake mstake, hata kama mmejua tumeshutia wapi, mtatazama, mtaview na namba zitakuwa za kutosha. Ndio hichi ambacho tunakiona sasa hivi, anapost kila kitu ambacho kinaendelea kule Zanzibar. Huyu jamaa ise ni bichwa. Hatari hatari, wasanii wengine msije mkajichanganya mkafanya hivyo, walai tena mtakula za kichwa. E bana, nimependa sana lakini kiukweli ili goma ni kali kama ambavyo tulilisikia mara ya kwanza tu alipotizi pale viwanja vya Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania, walipokuwa wana perform kwenye hiyo show ambayo ilikuwa imeandaliwa na taasisi fulani ya kifedha. Lakini kitu kingine ambacho ni cha ajabu na cha kustaajabisha ni namna ambavyo Trey Songz amelivaa hili jambo. Ni ngumu sana kwa msanii mwingine mkubwa kama Trey Songz kutokea nje ya huko bara la Afrika anakuja Tanzania afu ana show love kama ambavyo tunaiona hapa. Sisi wenyewe tu wasanii wa hapa Afrika tumekuwa tukivimbiana. Akitokea labda msanii kutokea South Africa akaja kufanya show Tanzania, huwezi kuona anafanya vitu anavyofanya Trey Songz. Anajiona mkubwa, kumbe Trey Songz ndo the top notch. Afu na kitu ambacho anakifanya utafikiri msanii fulani tu anatokea Buza, kumbe ni love ya kutosha kwa Watanzania. Mimi naitwa Bounce. Mimi naitwa nani? Naitwa Bounce.